Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi kweli kweli kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti habari na kusema kwamba Hamisa pamoja na Aziz Ki wamechafua hali ya hewa. Mange Kimambi anasema tuna habari yao, ushahidi wa video upo, njoni haraka ni wahadithie. So manake Mange Kimambi anasema kwamba ana habari kuhusiana na Hamisa pamoja na Aziz Ki. Sasa watu wengi hapa wameweza kudondosha ambapo kuna wengine ambao wanasema kwamba Hamisa bwana akamshusha kiwango Aziz Ki, kwamba Azizi kiwango chake sio ambacho alikuwa nacho awali. Wengine wanasema kwamba Mange Kimambi, Hamisa si shoga yako wayo na mwanika. Huyu akaja akasema pia kwamba fundi majiko aina zote. Nikikumbuka Mange Kimambi ulivyokuwa ukipigia kelele kishenzi, na sasa hivi ulichoposti kwenye app yake du, anasema nguvu za kwikwi zinaniishia. Ana maana gani huyo? Kwamba nikikumbuka Mange alivyokuwa akipigia kelele kishenzi na sasa hivi alichoposti kwenye peji yake. Kwa sababu kwamba malipo yamenigomea njia zote Mange. Kwa sababu kwamba kuweni naye tu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, wewe pia habari zako tunazo Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba wewe naye ukilewa wago unatoa siri za watu, nani atakupa umbea? Kwa sababu kwamba huyo dogo Hamisa kambemenda. Huyu akasema pia kwamba dada Mange, hivi asubuhi ulikuwa umelewa kweli? Kwa sababu kwamba ulikuwa hujui kama ni wapenzi au unamtaka wewe. Huyu akaja akasema kwamba si wameshaachana hawa. Anasema kwamba nini tena wamerudiana au? Kwa sababu kwamba kurudi kwa shoga, kwamba kurudi kwa shoga yake sasa. Akasema pia kwamba Hamisa akajua kuniliza mimi aisee. Au akaja akasema pia kwamba sijui, mimi sijui sana, ila naona Hamisa Mobetto ni mwanamke mwenye heshima sana na upendo wa mwanaume wake, kwamba ni mwanamke mwenye heshima sana na upendo kwa mwanaume wake. Akiwa naye huyu Hamisa tumemuona mtandaoni, sio na huyo huko kwenye dunia yake, na ndio maana mwanaume akifollow ana follow hata kama kwa muda mfupi. Na hata hivyo wamependana kiasi, sijamzoea Hamisa kudumu na mtu. Hakuna uchawi wala nini, nihudumie nikuhudumie. Na ninaamini changamoto yeyote anayoipata Hamisa sio kubwa kama alizopitia huko nyuma. Inshallah atayavuka tu, kozi ni mpambanaji Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba mbona kidogo nivunje mguu kwa kukimbilia kwenye app. Huyu akaja akasema pia kwamba kwanza hatua za kujiunga ni nyingi sana ukweli, yani mpaka mtu uende VETA kwanza ndo uweze kujiunga na Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba mnaoenda kuangalia ujinga, kazi mnayo, mpeni dada yenu aweze kumudu maisha, maana huyu akaja akasema kwamba huyu Hamisa hana hata huruma, sio kwa vile alivyomfanyia Aziz Ki. Kwa sababu kwamba huyu ashtuki toka awe na huyu dada ni kwamba ni kucheza tu uwanjani, hamna kitu anacheza. Ni kucheza tu uwanjani, hamna kitu anacheza. Maana yake huyu hapa anazungumzia kuhusiana na Aziz Ki kusemekana ameshuka kiwango kisa kuwa na Hamisa Mobetto. Huyu akasema pia kwamba basi mtatuambia jamani. Huyu akasema pia kwamba ziwekeni wazi tu tuzijue habari zao. Mwingine akaja akasema walikuwa wanafanya biashara wale. Kwa sababu kwamba hiyo habari itakuwa kakuzia Hamisa mwenyewe. Kwa sababu kwamba si wanataka wamshushue zaidi, si wanataka kwamba si wanataka wamshushe zaidi Aziz Ki. Yaani huyu kaka angekuwa na mshauri asingeingia kwenye mtego wa huyo mdangaji. Angetulia tu na mzazi mwenzie. Haya, kama kuna habari mpya si zitaendelea kumshusha. Anasema mbaya zaidi, ana mechi ngumu sana huyo mchezaji Hakuona kwamba huyo mdangaji hakuona mchezaji mwingine akamuona Aziz Ki tu, kama sio kutumwa ni nini? MVP wetu amepotea, Mungu amsaidie kwa kweli. Huyu akaja akasema tafuta hela, hebu acha makasiriko na maisha ya watu wewe. Kwa sababu kwamba wewe ndo wache shobo na comment za watu fyu. Kwa sababu kwamba tafuta hela bibi wewe. Unatomboka tu. Utafikiri wamekuibia bwana. Unashauri ushauri na saha peleka angaza. Kwa sababu kwamba yani vitu navyoongea hata vipo. Hao sio wapenzi my dear. Njoo kwa sababu kwamba pole dia, mimi mwenyewe Yanga ila Hamisa sio mtu wa Aziz Ki, punguza makasiriko. Kwa sababu kwamba hata angelikuwa mchezaji mwingine bado mungeongea tu. Anasema nini imekuuma hapo? Mbona unakasirika sana maisha ya watu? Maisha ni yao, watu wafanye wanayotaka. Sasa kwamba haswa, kwa sababu kwamba kwa hiyo wewe unatakaje labda makasiriko yako ya kufungwa unaniletea mimi? Sasa kwamba dada Mange, Marioo na Chino wanataka wauane na umekaa kimya kweli? Sasa kwamba wanataka kutoa nyimbo wale. Kwa sababu kwamba ngoja tuone. Kwa sababu kwamba sio kweli. Kwa sababu kwamba anasema kwamba na wale wa grupu tuingie tayari, nishaipata. Akasema pia kwamba ila Hamisa Mobetto sio kwa kalio lile. Huyu akaja akasema pia kwamba hebu mwache huyo shoga yako bwana. Hebu mwambie huyo shoga yako atuachie mchezaji wetu. Ameshashuka kiwango. So huyu akaja akasema kwamba na Pacome naye anamdeti Hamisa, maana pia akashuka kiwango. Kwa sababu kwamba Pacome akashuka kiwango. Sasa kwamba watu wa Voda ndo basi tena. Hatupati habari maana kulipia inagoma.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running